Thanks for tuning in Mission TV, the mission number one ambayo inakuletea mambo ya Mungu kila wakati, inakuchambulia Bible verses kila mahali unapoenda. Ni Mission TV ambayo inakuchambulia mambo ya Mungu kiundani, inakuletea kukuelimisha mambo mbalimbali kuhusu our wonderful God, our mighty God. This is what we call the Mission TV. Thanks so much my subscribers. Asante sana for your support. Nasema tu ni asante. Mungu awabariki, azidi kuwatendea mema kila wakati. Kajua ka Januari kamewaka, tunakaona. This is so wonderful. It is so wonderful, the work of God. Ni TV ambayo ni nambari moja ambayo inakuletea mambo ya Mungu kiundani. Ukiwa na swali lolote unaweza ukatuandikia kwa comment section tuweze kukujibu, na ndiposa Mungu aweze kututendea mema kila wakati. God is good and all the time God is good. Asanteni sana. Tunapoendelea kutembea hivyo, acha Mungu awabariki, awatendee mema. Acha tutembee kidogo, kajua ka Januari kamewaka, kamewaka kweli kweli, lakini Mungu ni mwema, anatupigania kwa watesi mbalimbali, anatutegulia mitego ya waganga na wachawi, washindwe katika jina la Yesu. Yes, God is so wonderful all the time, anatuwazia mema kila wakati. Wakati huu wa Januari ambao tunaanza mwaka huu wa 2025. Asante sana. Continue subscribing, like, share and comment to Mission TV. Kuna lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingie watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. Lango, lango, lango hili, lango la mbinguni, na wote waingie watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. Lango ndiye Yesu Bwana, hata sasa li wazi. Bwana anasema leteni mizigo mizito nami nitawapumzisha. Mizigo, leteni mizigo mizito nami nitawapumzisha. Leteni mizigo mizito nami nitawapumzisha. Bwana asema leteni mizigo mizito wangu mimi nitawapumzisha. Bwana asema leteni mizigo mizito kwangu mimi nitawapumzisha. Bwana asema leteni mizigo mizito Kamera inasumbua lakini kuko sawa tu. Talete kila kitu. Napoenda kujiandaa kusoma neno la Bwana, tujue yale ambayo Mungu ametuandalia siku ya leo. Thanks so much. Asante sana, asante sana. Ay, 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 ay. God is good and all the time God is good and that is his nature. Nasemanga tu Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Tunapoenda kusoma neno la Bwana, kujua mengi kuhusu Mungu wetu, God of Israel, the mysterious God. Yes, thanks my people for subscribing to my YouTube channel. God is good and all the time God is good and that is his nature. Wale wa kuandikanga, naweza tafuta kitabu na kalamu. Kile ambacho unakipata katika haya mahubiri unakiandika chini kikusaidie baadaye. Ningependa kusema ni asante tu kwa wale wote ambao wamekuwa wakisupport hii channel. Mi nasema tu ni asante. Continue supporting this channel na tutaenda mbali. Mungu wa mbinguni awabariki sana. You hear about God. What came in your mind when you say God? Ni nini ambacho kinakuja ndani yako ukisema Mungu? Unajiulizanga Mungu ni nani? God is a personal being. Ni vizuri tuanze kwa maombi kwa sababu maombi hubomoa kuta za waganga, wachawi na warogi. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu, mfalme uishie milele milele Bwana. Jehova, tazama Mungu, utuongoze Baba kwa mahubiri haya hadi tamati mwa kipindi Bwana, tutasema ni asante Jehova. Mungu, tupiganie mitego mbalimbali, wale ambao wamefungwa na minyororo za wachawi na waganga Bwana, tunazifungua na kuzibomoa sai katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, tutendee mema Jehova, tujaze nguvu, tutasema ni asante Bwana. Sifa na shukurani zako ni zako milele Bwana. Asante na tunasema ni asante. Amina. Ni lango la mbinguni. God is a personal being. There is only one God. Mahali pako namna gani hapo tunaweza tuyatakase na jina la Yesu Kristo. Mapepo yashindwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. God is a personal being. Ukuwe na kitabu na karatasi mahali pa kuandika. Hata unaweza rarua gazeti. Bora uandike tu. Because many people are saying maisha ni ngumu.
Kila mahali maisha ni ngumu. Kweli maisha ni ngumu, lakini tutajikaza tu, tutafanya nini sasa? Bora uhai. Tunapoenda kila mahali mtu anasema maisha ni ngumu. Ikiwa ngumu, basi Mungu anaweza. Mungu ako na sababu, atatushindia. Mungu atatupea chance ingine ya kuishi. Kuna matumaini katika Bwana. Kuna matumaini katika Yesu Kristo. Soma neno la Mungu kila wakati na kuomba na kukuwa na imani, mpendwa. Mungu atakufunulia milango. Mungu atakufunulia chance ingine ya kuishi. There is another chance God is planning for you. Unaweza ona ile magumu unapitia useme Mungu amekuacha. Mungu ako na sababu ya kukupitishia kwa hayo ili kukuongezea imani. Many people says life is so hard, kusurvive imekuwa shida. Maisha ni ngumu, lakini tunamweka Mungu mbele. Seek first the kingdom of God. Haya mambo mengine yatajilete tu. Haya mambo mengine yatajilete tu. Seek first the kingdom of God. Tafute mahali pa kuandika ndio tuweze kusoma hii maneno. Today we want to discuss about God. We want to know who is God. God is a personal being. There is only one God, the true and living God. He said, "I am the Lord and there is no other. There is no God beside me." Hakuna Mungu mwingine kando yangu. You can define the book of Isaiah chapter 45 verse 5. When you have your Holy Bible. God is not a force. God is a personal God who knows and loves every one of us. God is pleased when we want to know Him. Above all, God wants us to love Him with all our heart. Mungu anataka tumpende na moyo wetu wote. Na ndiposa Mungu anaposema, "Nawapenda wale wanitafutao, kwa maana mimi hupatikana kwa wale wanitafutao." Praise the mighty name of living God. Asante Mungu, nijaze nguvu Baba katika hii channel ya Mission TV. Niko na imani wengi watakombolewa kupitia kwa hii channel Bwana. Mfalme uishie milele na milele Jehova, pigania watu wako Bwana. Minyororo ya uganga na wachawi Jehova tunaibomoa katika jina la Yesu ipate kushindwa. Mission yetu ni watu wa mjue Mungu. Our mission is to understand this, the inner of the word of God. Many people to know God more about this channel. This is the number one channel all the world ambayo inakuletea mambo ya Mungu kwa undani uweze kuelewa sana, na ndipo tunasema hakuna kitu kitamu hapa duniani kama neno la Mungu. The word of God is everything if you don't know. Ningependa kushukuru sana wale ambao wananisupport. My fan from Uganda, Tanzania, Mungu awabariki sana. Kenya, mafans wangu, Mungu awabariki, awazidishie, awatendee mema. Bas, turudi hapa kwa Mungu. God is spirit. Although God is a personal being, he does not have a body like we have. Mungu hana mwili vile sisi tuko na mwili. Hiyo ni maandiko inasema.
God is spirit. We cannot see that which is in spirit. When God made you, He gave you a body. He also gave you a spirit. Your spirit lives in your body. Other people can see your body, but they cannot see your spirit. Watu wengine wataona mwili wako, lakini spirit yako hawawezi kuiona. That is invisible spirit which God put inside our body. God is all spirit. That is why we cannot see him. God tells us not to make any images to represent him. Usitengeneze miungu ambayo utafananisha na Mungu. The Bible tells us about we cannot make any image to represent God. God tells us not to worship any image. The Bible says God is spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. John chapter 4 verse 24. Wale wanamwabudu Mungu, they must worship him in spirit. Many people cannot understand to worship God in spirit. To worship God in spirit ni kusoma neno la Mungu, kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye, yale ambayo Yesu anataka tufanye. That is why we worship him in spirit. You can find the book of John chapter 4 verse 24. Though we cannot see him, God is the one true and living God. He wants us to know him. When we know God, we will love him, and when we love him, we will want to obey him. God is glorious. God's glory is so bright that we cannot look at him. We cannot look at the sun very long when it is shining brightly. It hurt our eyes. If we were to look at it very long, we would lose our sight. God's glory is much brighter than the sun. This is why we cannot look at him. God said, "There shall no man see me and live." Exodus chapter 33 verse 20. Mungu anasema hakuna mtu ambaye anaweza kumwona na aishi. That is why God is spirit. The Bible tells us about a man named Moses. Moses was a special friend of God. He talked with God and God talked with him many times, but Moses never saw God. One day, Moses asked a special favor of God. He said, "Please show me your glory." You can find the book of Exodus chapter 33 verse 18. God said to Moses, "You cannot see my face, because no man can see me and live. But I will hide you in the rocks, and then I will pass by you." Moses went up on the mountain alone. God hid him between the rocks. Then God caused his glory to pass by Moses. Moses did not see God, but he saw a little bit of God's glory, and it is made his face shine brightly.
When Moses came down from the mountain, his face was so bright that the people were afraid of him. It is no wonder that Moses and the people said, "Who is like unto you, O Lord, glorious in holiness?" Exodus chapter 15, verse 11. God is holy. This means that God is pure and perfect and without any sin at all. In the Bible, darkness sometimes stands for sin. The Bible says of God, God is light and in him is no darkness, no sin at all. 1 John chapter 1 to 5. God is all light and glory. God is pure. God never sins. God always does what is good and right. Nothing sinful can ever come into God's presence. The Bible says, the Lord our God is holy. Psalms chapter 99 verse 9. God once spoke in a vision to a prophet named Isaiah. A vision is like a dream. Isaiah saw a vision of God on his throne. Around his throne were many angels praising God and saying, "Holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory." Isaiah chapter 6 verse 3. When Isaiah saw this vision of God, he was afraid. The vision showed him that he was a sinner and that God is holy. God is love. This means that God loves you. God loves us and wants only what is best for us. How do we know that God loves us? Tutajuaje Mungu anatupenda? We know two ways. God said so. In his word, God says, "I have loved you with an everlasting love." Jeremiah chapter 31 verse 3. God gave his son to take the punishment for our sin. God showed his great love for us by giving his son, the Lord Jesus, to die on the cross for our sin. The bad things we have said and done, the Bible says, God shows his love for us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Romans chapter 5 verse 8. You may be thinking, does God know about all the bad things I have said and done? Yes, God knows all about them, but he still loves you with all his heart. He loves you every minute of your life. The Lord Jesus died for my sin. He died for your sin. But he did not stay dead. He rose from the grave on that day. On the third day, he is our living Savior. God wants you to believe on him as the one who died for your sin and rose again to be your Savior. Do you know what God wants you to do most of all? He wants you to love him with all your heart. It pleases God when you choose to love him with all your heart. King David was a great man of God in the Bible. He chose to love God. He said, "I will love you, O Lord." This pleased God, and it will please God very much if you choose to love him as King David did. Here is a prayer to help you.
Dear God, I am so glad that you want me to love you. I do want to love you with all my heart. Thank you for loving me so much. You sent your Son, the Lord Jesus, to die on the cross for my sin. When we were winding out, God the Father is in heaven. No man has ever seen God the Father. God the Son is the Lord Jesus. He came into the world as a tiny baby and lived here for 33 years. He died on the cross for our sin. He was buried, but he rose from the dead on the third day. He is our living Savior. God the Holy Spirit cannot be seen, but he is a real person, equal in power and glory with the Father and the Son. That is the word of God, and God bariki maandiko Bwana. Tunapomalizia Bwana, Baba, simama na sisi Jehova. Simama na familia ambazo zimevunjika Jehova. Simama na mayatima Bwana. Nguvu za wachawi zishindwe katika jina la Yesu. Mungu, pigania watu wako Bwana. Familia mbalimbali zinapitia kwa shida Jehova, simama na wao Bwana. Mahospitalini watu ni wagonjwa Jehova, simama na wao Bwana. Tutasema ni asante Jehova, tutasema ni shukrani Bwana, tutasema ni asante Baba. Ukiwa na swali lolote ambalo unaona linakuletea tashwishi, lileta hapa kwa Mission TV tulitatue, kwa maana Bwana ako na nguvu. Mungu aliyenituma kulihubiri hili neno atawatendea mema, atawabariki mpaka mshangae. Yale mateso ambayo unayoyapitia hayawezi kulinganishwa na utukufu ambao Bwana amekuwekea. Mateso ambayo unayoyapitia hivi leo hayawezi kulinganishwa na utukufu ambao Bwana amekuwekea mbele. Na ndiposa Mfalme Daudi anaposema, nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. We tukuza Mungu tu, hata kiumane kama kimeumana, we tukuza Mungu tu. Praise the Lord kila wakati na kumshukuru na kusoma neno la Bwana, na Mungu atakutendea mema kila unapoenda. Wale wamwaminio Bwana hakuna siku ambayo watakuja kuaibishwa. Thanks for subscribing. When you view this video, don't forget to subscribe.
Ili tukiweka video ingine unakuwa wa kwanza kujulishwa. Thanks, my people. God bless you. Stay tuned, tunasema tu ni asante kwa Mission TV. Mission yetu ni watu wabarikiwe, watu wamjue Mungu. Tunasema tu ni asante. Remember to share, like, share and subscribe. Ukiwa mahali, shika mwenzako mkono, mwambie tu subscribe kwa my YouTube channel, Mission TV. God bless you and God bless you all. Watu wote ambao mmekuwa mkisupport hii channel, tunasema ni asante, mbarikiwe. Mungu awatendee mema kila wakati. God is good and all the time God is good.